Angalia wapi hapa? Niangalie hii live.
Face, face. Oh, inakuharibu macho. Sawa.
All right. All right. Hata sisi tumerudi tena. Tulikuwa tuko half time, half time. Ya ile dakika ginene manie diere tumerudi. Jana tuliona William Ruto Bandera akisema watu wavuta bangi, watu walevi, watu wenye wanatumia madawa ndio wana heckle.
Eyawa. Ah bana. Ukweli.
Bwana punda amechoka.
Eyawa.
Raila alikuwa anasema punda amechoka, mlikuwa mnasema Raila ni mganga. Raila alikuwa anasema Wakenya vote, vote wisely, mlikuwa mnasema Raila ni mrogi.
Sitaki nimwagie kwa macho.
Mimi sijawahi ona nchi yenye president mwenye amekula oath ya ofisi, mwenye akona sword anaongea na watu wana heckle muongo. Nitawajengea barabara, uongo. Nitawapeleka Kanani, uongo.
Uongo.
Nitawasaidia mkuwe na bibi, uongo.
Uongo.
Nitawapeleka mbinguni, uongo.
Uongo.
Nimetenga, uongo.
Uongo.
Nimefanya, uongo.
Uongo.
Nitafanya,
Uongo. Bilioni 10.
nitawapea milioni 10, uongo.
Uongo.
Barabara hii ukiona inaenda hivi,
Uongo.
Anajua barabara, kila kitu anajua.
hii ukiona inaenda hivi, hapa nitawaletea maji,
Uongo. Anajua barabara kila kona.
Hadi anajua barabara mbinguni.
Uongo.
nitawaletea gari yenye kuna engine, nitawaletea punda yenye kuna kabareta kwa matako.
Uongo. Uongo.
Alafu watu wa Mandera, hiyo ndiyo demokrasia tunataka Kenya hii.
Yaani vitu zake za uongo.
Tunataka wazalendo, wasimamizi na watetezi wa nchi. Saa hii mahali tumefika, don't talk about any political party.
Eyawa.
We want to talk about things that are affecting our societies. Sisi kama vijana hatuna ajira, sisi kama Wakenya hatuna maji, sisi kama Wakenya hatuna stima. Mtu anaenda na load transformer ya stima yenye imeosa imepigwa na radi pa, na watu wanakaa hapo wanapiga makofi pata pata pata.
Tena imefanyiwa revenge. Tena imefanyiwa revenge.
Nimefanyia repair.
Tena imefanyiwa repair.
Mtu anatoka anaenda kuload tap ya maji yenye kuna tangi ya 1000 lita hapo juu, anafungua.
Anatoa bonus. Eyawa.
Wakenya, imefika wakati hatupigi serikali, lakini tunaambia serikali ukweli.
Lakini hebu nikuulize, hii kazi ya Ruto anafanya kufungua maji ni kazi yake kweli?
Sisi kama Wakenya tumechoka.
Ni president. Sisi ni waziri.
2027 majaliwa yake Mwenyezi Mungu, Mungu atupatie uongozi yenye itakomboa Kenya.
Si waziri chief.
Tumekuwa tukidanganywa. Heri Uhuru alikuwa mlevi, lakini alikuwa anatekeleza majukumu.
Eyawa.
Heri Kibaki alikuwa analala kwa ofisi, lakini alikuwa anatekeleza majukumu. Heri Moi alikuwa anapiga kichwa hivi, lakini alikuwa anatekeleza majukumu. Sasa rais mwenye tuko naye sahi amesoma, akona PhD, akona doctorate, akona diploma, akona degree, akona pastorate, yani pastor, lakini anajua venye ng'ombe inajua kunyamba prr.
Ni pastor. Mganga. Eyawa. Yawa.
Anatibu mpaka panya, sungura na mende.
Natibu mnyambo.
Wakati mjinga ameerevuka, mwerevu anakuanga hana pake.
Kimbikimbi.
Tafadhali government of Kenya, we want you to stand with the people.
Hata panya inaweza
Juzi umeona Ailongo nango Mbadi. Mbadi sahii amekuwa bibi ya serikali.
Eyawa.
John Mbadi alikuwa anasema akienda hapo anatetea raia, saa hii ni tumbo seed. John Mbadi saa hii anatetea tumbo yake, tumbo seed.
Tumbo zidi. Eyawa.
Unaona?
Yes.
In fact, waziri wenye wamechukuliwa upande ya Azimio wameingisha mfuko. Joho peke yake ndio unaweza pata naongea na Opiyo Wandayi. John Mbadi, nataka kukuambia hivi, wewe Mbadi ulienda Jeevanjee ukalipa vijana wachache hapo wakusifie. You are not God.
Eyawa.
You are not God and your times are numbered. Naomba Mungu Baba Raila Amolo Odinga aseme mimi sitashika mkono ya mtu, kila mtu atoke aende kwa uwanja peke yake. Nyasaye achiel badi utaanguka saa 2 au hata dier.
Eyawa.
Mimi natoka Kisumu County, natoka Kano Wangaya kuge Mbod Mach.
Sisi tunataka ma MP wanafanya kazi kama.